Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nitangulize shukurani zangu kwa Allah Mwenyezi Mungu aliyeniumba mimi na nyinyi na kutujalia afya njema. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Leo nina faida kubwa sana nimekuleteeni ndugu zangu, lakini kabla ya kuwapa hiyo faida, kwanza nianze na somo la utangulizi. Ndugu zangu, mtandao huu ni mpana sana. Tukisema mitandao ya kijamii ama tukisema mtandao wa YouTube ni mpana sana, na kwa bahati mbaya mtandao huu umeweka watu huru, kila mtu anafanya kila anachojisikia, ana uhuru wa kutuma anachojisikia, anachopenda. Lakini tujitahidi sana kufanya vitu vyenye faida, tufanye vitu ambavyo vyenye kuelimisha, tuposti vitu ambavyo vyenye kuwanufaisha watu. Sasa wengine wanakuwa hawafanyi hivyo. Kwanza katika mtandao wetu huu madaktari ni wengi sana. Kila mtu ana taaluma ya udaktari, kila mtu anaijua miti, kila mtu anavijua vitabu, kila mtu anajua madawa mbalimbali. Lakini tufahamu kabisa kwamba hivi vitu vinaenda kitaaluma. Kwa hiyo sio tu kwamba umejisikia unaenda unapiga picha mti unakuja unautolea maelezo bila kuwa na taaluma na huo mti. Mwenyezi Mungu katika mimea hii aliyoiumba, Mwenyezi Mungu kaweka siri kubwa sana. Kwanza mimea hii ni tiba, lakini mimea hii vile vile mingine ni sumu kali. Tuchukulie mfano wa mti unaitwa mkunde. Si mkunde pori, mkunde huu ambao unazaa kunde, watu wanakula mboga, majani yake watu wanakula mboga, lakini mzizi wake ni sumu kali sana. Ukichukua mzizi wa mkunde ukausaga, alafu ukamtilia mtu kwenye chakula au ukamtilia kwenye maji akanywa, wallahi hachukui muda mrefu mtu huyo anaondoka kwenye hii dunia. Kwa hiyo tunapokuwa tunatuma, tunaposti hizi dawa tuwe na taaluma nazo. Lakini baada ya kutoa utangulizi huo, nije kwenye kusudio langu mahususi. Kusudio langu ni kuwaletea tiba ya miti miwili. Mti unaitwa mdimu na mti unaitwa mnyonyo, wengine wanaita mbarika, ambao mdimu huu sasa tunazungumzia tunda zake ndimu. Kama unavyoviona hapo kwenye picha, vitu hivi ni dawa, ni tiba, tiba ambayo inatibu maradhi katika mwili wa binadamu. Kwanza mnashangaa kwa nini nimebenzi sana kwenye upande wa maradhi, japokuwa zipo tiba zingine, vipo vitu vingine vya kuelekezana, lakini kwanza tunasimamia hapa kwa sababu binadamu akiwa mzima ndio anaweza akafanya mambo mengine. Sasa lazima kwanza tupeane matibabu ya kuitibu mili kwanza. Mtu anapokuwa amevunjika au amepata hitilafu yote katika viungo vyake ama ana vichomi, basi cha kufanya ni kuchukua majani Ya mnyonyo na ndimu unazikatakata. Baada ya kuzikatakata unazikamua vizuri, majani yake, maji yake utachanganya na majani ya huu mnyonyo. Baada ya hapo utachemsha. Baada ya kuchemsha utaweka kwenye sehemu, utachua sehemu ambayo yenye maumivu, basi inshallah heri itapatikana. Lakini pia kwa namna nyingine unakamua maji haya, alafu unatafuta mti unaitwa mhasu, alafu unautwanga kidogo majani yake yale, unachanganya, unachemsha, vitachemka mpaka vitaganda. Vikisha ganda, basi ipua, dawa hiyo iko tayari kwa matumizi. Cha kufanya ni kuchanja sehemu iliyoumia na kupaka dawa hiyo. Basi kama mtu kavunjika, mnyooshe vizuri, mfunge, mchanje dawa hiyo, mpake dawa hiyo, basi sehemu hiyo itaunga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama ni maumivu, basi maumivu hayo yataondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo, baada ya kumaliza kumkanda, baada ya kumaliza kumchanja, ushamweka dawa, basi chukua na majani haya yatwange, alafu mbandike pale, alafu mfunge, alale navyo, amke navyo. Siku ya pili tena fanya hivyo hivyo ndani ya siku 3, alafu baada ya hapo mfunge moja kwa moja, basi nafuu kubwa itapatikana. Hata kama alivunjika, basi sehemu hiyo itaunga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na faida kubwa sana ya vitu vingine sasa vikubwa, lakini tutaelekezana zaidi, ila kwanza tupate tiba hizi ili tuweze kupona ndugu zangu. Asanteni.